Bwana, nakuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada ZUCHU Zuhura Kopa ameweza bwana kufunguka kuhusiana na bifu lake pamoja na Nandy, lakini pia watu wamegusia sana kuhusiana na issue nzima ya ZUCHU alipoongea kuhusiana na ndoa kwamba bwana, I say mimi nikifika hatua nikakaa nikafikiria kwamba da, Nandy mwenzangu kaolewa, ni msanii, amepewa mimba, lakini vile vile kaolewa. Anasema I say na appreciate sana hilo kwa sababu msanii kuolewa sasa hivi imeshakuwa ni kazi sana. Sasa watu wanaolewa wa kawaida, lakini wasanii masuperstar kuolewa imeshakuwa ni kazi, ni kazi sana. Sasa baada ya ZUCHU kuwa amesema hivyo, comment za watu zimekuwa ni nyingi mno. Kila mmoja amefunguka lake. Tumsikilize kwanza hapa ZUCHU alafu tuje tuone comment watu wanasema nini.
We are good. I don't have a problem with you. So yeah.
Watu kwa picha nje wanachukulia kama ninyi mna tatizo. Unadhani kwa nini?
I think competition za kimuziki ukitaka msanii kuzivaa zikawa personal, utakuwa na uadui na watu wengi sana. Wewe angalia industry yote hii kwa jicho la kisanaa, kila mtu ni competition yako. Mara ya mwisho nimezungumza naye ilikuwa ni siku ya harusi yake. Actually aliniomba kwenda kwenye harusi yake, but nilikuwa na vimeo, you understand, tunafanya kazi. Kwa nikamwambia sitaweza kuhudhuria, lakini baada tu ya harusi yake nilimtumia message nikamwambia, ndugu yangu umeweza, umeolewa. Mwenzetu kaolewa. You know? Twende mbele turudi nyuma. Mwenzetu kaolewa. I was like, yo, wewe ni msanii wa kike. Hapo ulipo una mimba na umeolewa. Dada, that is a dream. So nikamwambia hongera. Kwa nimemcongratulate, I'm actually happy for her, to be honest with you. It's the sad truth, lakini ukiwa msanii wa kike kuolewa ni kama ndoto ambayo hutakiwi kuiwaza sana. And with me ni kitu ambacho nimeishi nacho kwenye maisha yangu. Mi mama yangu is a very beautiful woman, roho yake safi, lakini yani it's just unaona kabisa, yani kama vile you are not destined. Kwa kuna ile mtu kama Nandy akiolewa na bado anaendelea na career yake, unaona wow, kumbe inawezekana bwana. Nandy.
Kwa kusema hivi manake hata Diamond Platnumz mwenyewe hapa ZUCHU anajua kabisa kwamba mimi kuolewa na Diamond ni kitu ambacho hakiwezekani. Au sio? Kwa msikilizo tu huo manake hapo Nandy anakiri, ZUCHU anakiri kabisa kwamba yeye kuolewa na Diamond Platnumz inaweza ikawa ni shida, kwa sababu kwa msanii anadai msanii kuolewa inakuwaga ni ngumu sana, inakuwaga ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu sana. Komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana kwa sababu kwamba hivi wanaume mna huruma gani jamani? Mimi huyu hata bure sichukui kabisa, hata kama unaoa na nyongeza unapewa, mimi sichukui. Kwa sababu kwamba watu hawaoi shepu wala sura siku hizi, wanaoa akili. Sasa kwa mtu kama wewe wanawake kwamba sasa kwa mtu kama wewe wanawake imekula kwao, maana tu comment yako inaeleza kiasi gani cha akili ulichonacho. Huyu akaja akasema kwamba nilivyoona tu ni mwana Yanga, anasema sijapata hata shida kujua matatizo yako yanaanzia wapi. Kwa sababu kwamba ndoa ni muhimu, ndoa ina umuhimu wake. Mama Khadija Kopa yuko safi lakini kakosa ndoa. Anasema hiyo ni bahati kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Safi sana ZUCHU. Yakaja akasema Mama Khadija Kopa yupi? Mama ZUCHU huyu huyu au? Anasema mbona alishaolewa tena mara mbili? Anasema mume wake wa pili alifariki. Kwa sababu kwamba si mara mbili tu, nasikia alishaolewa mara 7. Kwa sababu kwamba wewe upo dunia gani bwana? Mama Khadija Kopa alishaolewa tena mara tele, na usikute hata sasa hivi mume anaye. Sema tu mara nyingi wa mama wa umri kama wake hupata wanaume ambao wameshaoa tayari, yani ukewenza. Sio kila akiolewa afanye matangazo. Wengine wanaume wengine hawapendi kuwekwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sababu kwamba Mungu akufanyie wepesi tu nawe uolewe dada, usikate tamaa, bado mapema sana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mbona tulisikia ZUCHU Simba akachukua jiko. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hatutaki kuelewa, nachojua mimi mna ugomvi, tunataka mgombane, game changamke. Huyu akaja akasema tatizo waandishi. Mwingine akaja akasema kwamba huyu mtoto wa kike, kwamba huyu mtoto kweli kanaanza kujisikia mafuta mafuta fulani. Huyu mtoto kwa kweli kanaanzaga kujisikia mafuta mafuta fulani, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba mbona mchukia tu ZUCHU mapaka.
Kwamba unamchukia Zuchu mapaka hata aliye anasema anacheka, sijui maana gani. Mwingine akaja akasema kwamba nakupenda sana Zuchu kwa sababu kwamba Kanandi tu ndio kana roho mbaya, lakini huyu hata anaonekana hana roho mbaya, kwa sababu kwamba huyu binti mangaiko naye alirataa, sijui maana gani, kwa sababu kwamba bwana kwani Nandy si kwamba bwana kwani si Nandy alisema pia hawana ugomvi. Huyu mwingine akaja akasema kila kitu kinawezekana, mbona wasanii wengi tu wa mataifa ya mbali wanaweza. Anasema tatizo wa bongo udangaji mwazidi, vita za kinafiki nafiki, uchawi mwingi na kupenda vya bure. Anasema hiyo ndo inayowakosti. Mwingine akaja akasema kwamba anasema wivu huo ndio maana wasanii wa kike hawaolewagi, ni kuzaa tu. Anasema kwamba baba shuka. Akaja akasema mtu umekuja kwenye game juzi, unawazidi hadi uliowakuta, lazima wakuone una matatizo. Mwingine akaja akasema da, kila mtu anapenda kuwa juu ya mwenzie. Mwingine akaja akasema mbona kila siku swali hili kwa Zuchu, mbona Nandy haulizwi? Na kwa nini mnauliza hivyo? Nyie ndo mnataka watengeneze vijambo kwenye nyonyo zao. Anasema kwamba sio vizuri kabisa kuwaundia watu uadui ambao hawakutarajia. Mwingine akaja akasema kwamba kwa hiyo nyie mnapenda wagombane au? Mwingine akaja akasema mbona Zuchu alokuwa anadeka sana kama ame Huyu akaja akasema hiyo ikiwa msanii wa kike, kwamba hiyo ukiwa msanii wa kike basi usizae wala kuolewa, acheni ushamba. Nimesema kwamba kumbe mitandao ni michonganishi sana. Anasema hongera sana Zuchu, inshallah Mwenyezi Mungu atakupa ndoa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.